Hiyo.
Ndio iwe ifuate hivyo.
Pengine nikirudi kwako Martin Andati.
Unaona? Hmm?
Bibi, Punguza Mzigo imekuwa na very nice things za mwananchi wa kawaida pale chini. Kwa nini wakileta inaanguka? What's so wrong with it? Because it has very progressive things but imefeili ile ya kwanza, amekuja na pili. Pengine what are they doing wrong?
But maybe kabla Andati hajazungumzia, mi nataka kukosoa.
Ama iko kwa Kenya? Naam.
Mwanzo kabisa, Punguza Mizigo haikufeli. Sijui kama umeangalia gazeti rasmi ya serikali. The Gazette, the National Gazette, the Gazette. You see, in the Gazette notice, wanasema 22 county assemblies ilisema hapana.
Naam.
22 ikasema walinyamaza kimya. Hawakuzungumza, hawakusema chochote.
Hawakusema kitu. Naam.
Na walikuwa na muda wa miezi 3 ili kuamua kama hii Punguza Mizigo ndio ama sio.
Naam.
Ona? 3 zikasema sawa. Ona? Kwa hivyo ukitaka kuleta ile interpretation ya kisheria, ni kumaanisha kwamba Punguza Mizigo kwa kusema kweli haikufeli. Na wewe pia unajua siasa iliingia ndani.
What happened to it?
Unaona?
That's the political will I was talking about the earlier.
Pesa ilitambaa.
Naam.
Kuna MCAs ambao hata walikuja katika tulipokuwa tukizindua Punguza Mizigo Kenya 2, 17th of last month, ambao walizungumzia kwamba kwa kusema kweli tuliletewa pesa na tukatishiwa, tukaambiwa hati sisi kama wewe kupitisha hiyo kazi uko nayo ni ya chama.
Naam. Pengine naam.
Labda Andati ako na
Pengine labda wazo tofauti ambao, because ukiangalia mimi mwenyewe nilikubali kwa sababu yale mapendekezo yako bora sana kuliko yale ambayo BBI yametoka so far. Why did it not pass vile ilikuwa inahitajika?
Unajua kulikuwa na baadhi ya mapendekezo yalikuwa mazuri sana, lakini unajua kama pale kupunguza viti kidogo hiyo ilimpiga, na nilimwelezea Aukot rafiki yangu na ile SG wake Okango, nikamwambia ukiguza zile pale, unajua Wakenya wako na shida na wale MPs wao, lakini hawana shida na viti vyao vya bunge.
Naam. Naam.
So ukisema unataka kupunguza viti vya bunge watakupiga.
Naam. Aha.
So na unajua pia wale wa mababe wa siasa hawangekubali Aukot aende na ile political credit. So wanauliza sasa, hii Mturkana huyu anatoka huko anaenda na hii kiti namna gani?
So ilikuwa lazima tu.
Na sisi ndio tunatakana tuende na hii headline.
How? Ehe.
So huyu
Lakini Andati,
so he had very good progressive ideas na alifuata sheria.
Yes.
Unajua yeye ni msomi na yeye alikuwa kwa wale walitengeneza katiba, so anaelewa masuala ya katiba ndani.
Naam. Naam.
Sasa yeye alifuata ile process. Sasa hawa wakaona hapana, hii hatutakubali, akienda na hii na sisi tutabaki na nini? Sasa hata yale mapendekezo mazuri ambayo ilikuwa pale ikabidi wa sabotage so that asiende na hiyo credit because angeenda na hiyo sasa, so unaona karibu miezi 6, miezi 7 watu walikuwa wanaongea maneno ya Aukot tu na Punguza Mzigo.
Naam. Naam.
Sasa
What does he need to do now so that the second phase kusiwe na tatizo kama ilikuwa last time?
ana mapendekezo mazuri, sasa ayaweke kwa meza. Shida ni ile political mobilization. So unaona kama hii iko back na system. So the state is putting money. So unaona hata Ruto is part of the system, unaona analia because yeye ako kwa serikali, lakini serikali ile wenye wako na power
Naam.
Andati, wacha ni
wamemfungia. So wana put in resources. Umeona magavana wote kwa ajili wanajua wako na issues. Magavana wote sasa wanataka kusafishwa, wote wanajazana huko, wanaweka ndani resources.
Naam.
So chama chake hakiwezi kumobilize that kind of resources.
Naam.
Sasa hao magavana wale wako na uchafu, ukiambiwa leta milioni 20 turally watu wana wote wanajaa huko.
Unaleta
So ulisikia watu, uliona hata kwa mtandao watu wanasign wakilipwa pesa ya kwenda kwa attend mkutano.
91 liters
500.
Wengine wanasema 500, wengine wanasema hiyo ilikuwa transport, lakini ukiattend ni 3000.
Naam. Naam.
So kama unaanza kulipa watu, unajua yeye hawezi mobilize those kind of resources. So hawa wana take advantage because they are controlling Raila now is in partnership na ndugu yake. So wana mobilize, wanatumia hiyo sasa kumobilize ile support.
Yes, mheshimiwa.
So they are able to use state resources na zingine kutoka kwa county government to be able to rally watu wajae huko.
Naam.
Unajua Wakenya ukilipisha, hata hapa Nairobi, ukiambia watu unataka kulipa, utalipa watu kwa kujaa Uhuru Park, watajaa.
Watajaa tu
Hata kama hamna kitu unawaambia watajaa because si umewalipa. That particular day ile hiyo kazi wanafanya ni kuja pale, wakuje pale wakushangilie.
kupata pesa.
Hata hawatasikiza unasema nini. Bora tu si umewalipa na wanajua iko pesa ya kuja na pesa ya kurudi na pesa ile ya mfuko jioni.
Hayo ndio mawazo ambayo unasema yanafaa tujinasue.
Na ndio unaona Saizi the easiest way to mobilize Kenyans, sababu uchumi ni mbaya, watu hawana kazi, watu wana matatizo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiamua tu kumlipa mtu ati just kwa attend, Kenyans wako idle saizi, eh? Hawana ajira. Kwa hivyo swali moja nafikiri ambayo Andati amezindua ni kwamba kwa nini tusijiulize hizi pesa ambazo Wakenya wanalipwa zinatoka wapi?
Naam.
Yeah? Hizi sijui 3500 ambao Wakenya wanalipwa, kila gavana analipwa. Na ukiangalia katika counties watu hawana ile services. Unaona, ukiangalia kama Punguza Mizigo, sisi tunasema tunataka kupeleka services to the people's doorstep.
Naam.
Ndio sababu tunataka ile Ward Development Fund, pesa zikuje pale mashinani, ili ndio Mkenya ajiulize kama ni daraja imevunjika hapa, tuna fix. Kama ni shule tunafanya hivi, kama ni usalama katika kule ward, unaona.
Naam.
Na nafikiri jambo moja ambalo maybe tunafaa tulizungumzie na maybe wasikilizaji pia walichangie ni tangu tutakubali Kenya ikuwe tu ni ya watu wachache, 47 million Kenyans, itakuwaje tu kila wakati tunazungumzia mambo sijui watu wawili, watu watatu, ati wao ndio lazima waelezee jinsi hii nchi inavyoenda?
Naam.
Sisi sote si tulisoma, tumepata elimu, tunajua ni mambo gani tunataka kutengeza katika jamii yetu. Sasa mbona basi tukubali ati kwamba sisi ni kama watumwa, watu wachache? Na hata ukiangalia faida ambayo kwa kusema kweli inakuja na uwakilishaji, na hilo ndio swala ambalo nafikiri amezungumzia, representation.
Naam.
Wajua Wakenya wenyewe ndio walituambia hatuoni maana ya these many members of parliament. Wenyewe ndio walisema, kwa nini tukuwe na wabunge wengi?
Naam.
Eh? Maana gani wabunge wengi?
Naam.
Kwa mfano, wacha nitoe mfano ili kuelezea the value of representation. Saa hizi Kenya tuko na deni ya takriban trilioni 6, 6 trillion Kenya shillings, ambaye kila Mkenya anadaiwa.
Naam.
Haijalishi whether wewe ni Mturukana, Mluhya, sijui Mkikuyu, Mjaluo, wewe ni Mkenya, uko na deni.
Wewe ni Mkenya tu. Naam.
Nakwambia hata sasa hivi, hata mimba hii Kenya inadaiwa, iko na deni takriban about 120,000 per head.
Kenyan shillings.
Unaona? Kenya shillings. Kwa hivyo haijalishi whether sijui wewe sijui unataka sijui wakilishaji wengi, hii mambo yao wanazungumzia sijui mambo ya one man one vote.
Naam.
Na tulitumia mfano kwa mfano ya Kiambu. Kiambu is probably has the most voter registration, about 2 million. Unaona? 2 million wako na MPs about what is it, 17 kitu kama ama 12.
12.
12 MPs. Unaona? Sasa Wakenya walijiuliza, what is the value of hii representation ya 12 MPs Kiambu? Unaona? Aya, tukisema tugawanye deni ya Kenya ambayo tuko nayo, kila Mkenya ako nayo. Yeah? The 6 trillion. Kumaanisha kila mtu Kenya ako na at least 80,000 Kenya shillings to pay. Okay?
Naam.
Nyinyi watu wa Kiambu mko milioni kama 2. Okay? Meaning nyinyi mko na about what, 80,000 times 2 million, that's about what, 16 billion.
Naam.
Yeah? Per head. Walikuwa nasema ati sisi na watu wa Lamu hatuwezi kulinganishwa. Sisi sijui na watu ya Turkana, Mandera hatuwezi kulinganishwa sababu sisi ndio tuko wengi sana. Lakini ukiangalia kwa mfano the value of representation, kwa nini wabunge wenu kule bungeni ambao mko nao wengi sana hawakupiga kura kusema kwamba sisi hatuwezi kubali hiyo deni ichukuliwe sababu ni gharama, ni mzigo kwa watu ambao tunawakilisha?
Pengine sasa hivi
Hawakuzungumzia.
mheshimiwa, ni nini ambayo umekuja nacho katika phase 2 ambayo ni tofauti, ambao haya mambo yote ambayo uliangalia kidogo yalifanya usipate zile kura ulikuwa unahitaji upate sasa hivi?
Mwanzo kabisa haijabadilika sana, maanake kusema kweli Wakenya walipenda sana Punguza Mizigo. Hata leo hii tunavyozungumzia, wakati watu wanazungumzia mambo ya BBI wanasema, "Ah, afadhali ile ya Punguza Mizigo, afadhali ile Punguza Mizigo."
Naam.
In fact every time wanakuwa na hii mambo ya BBI wanasema, "Ai, ile Punguza Mizigo ni mzuri, shida tu imeletwa na huyu Mturukana," jinsi ambavyo Ambati amezungumzia, ama sijui oh, hiyo chama cha Third Way Alliance akina umaarufu kama zile sijui za Jubilee, sijui ODM and the rest. Mambo mengi tofauti katika Punguza Mizigo. Kwa mfano tumesema kwa nini tusipeane pesa zaidi kwa Wakenya? Tulipoenda 29 county assemblies last year walituambia hapana, hiyo 35% mmesema ni kidogo, ongezeni. Kwa hivyo tumeongeza, imefika 50%. Unaona, wamesema pia gavana sasa hivi lazima akuwe ndio anawajibika zaidi katika bunge.
Naam.
Unaona, so they have said they want the governor to be the chief accounting officer.
Yeye ndio ana sign zile pesa katika, no, katika county yenyewe, the chief accounting officer.
Katika bunge la county pale. Naam.
Manake saa hizi pesa zinaibiwa, lakini utakuta gavana anasema, "Hey, sio mimi, sijui oh, ni chief, sijui accounting officer, sijui nani." So we want to make him the accounting officer, yeye mwenyewe awajibike kabisa.
Ajukumike pale yani.
Ya pili, Wakenya wamesema hii county assemblies zimekuwa ni kama properties za governors. We want to give them independence, financial autonomy from the governors. Kwa hivyo haya ni mabadiliko mapya.
Mapendekezo mazuri sana mheshimiwa, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi tunajua kwamba BBI ipo and you have to rival BBI whether you like it or not. You have to rival them na uwashinde. So what is it that you're going to do different?
Wajua kwa mfano kama tusikizane, hii sio mambo ya mashindano. Sisi kama chama cha Third Way Alliance Kenya tusema ati tunashindana na BBI. In fact, wao pia ni Wakenya.
Naam.
Wana mapendekezo yao. Kwa hivyo tunaheshimu mapendekezo yao. Lakini kitu moja ambayo sisi tumekataa ni kwamba kuambiwa ati lazima mkubali njia fulani ya mtu. Ni kama hii Kenya tumesema hata ukiambiwa ingia kwa shimo, ingia tu kwa shimo na kuna shida, ati uingie tu kwa hiyo shimo. Sisi tumesema pia kama Wakenya tuko na uhuru. There is democracy in this country and everybody has the will to propose what is good for this country.
Naam.
In any case, hata Andati mwenyewe amekubali. Sisi ndio tunafuatilia taratibu ya katiba na kisheria.
Naam.
BBI, hebu nikuulize, inafuatilia taratibu gani? Ona, even on the 9 points establishing BBI, none of them was about amending the constitution or changing the constitution of Kenya.
Naam.
Ona, imekuja tu hivi karibuni, sijui oh, katiba katiba, lakini ilikuwa ni mambo ya uwiano.
Nikija kwako Andati.
Sisi uwiano hatuna ubaya nayo. In fact, we are the only political party, by the way, on the 10th of March 2018 that supported the handshake between Uhuru and Raila.
Naam. You're among the first people. Mkapigwa vita sana.
No, we are the first. We are actually the first party that pronounced that yes, we support the idea of handshake.
Mkapigwa vita sana.
But pia tulisema pia watu wa confess. Ona, watu pia waseme ukweli, ni mambo gani mabaya walifanyia Wakenya. Kwa mfano, mambo.